Oh yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado haja subscribe hapo chini, unaweza kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Leo tunawaletea kitu kipya kabisa. Wanakwambia nabii hakubaliki kwao bana. Hapa tunamzungumzia Mzamiru Yassin.
Unajua watu wanaweza kusema kwamba wanaweza kusema tunamwangalia Shibubu. Unaangalia Deo Kanda.
Deo Kanda sijui nini. Majina makubwa nashangaa, lakini nabii hakubaliki kwao.
Majina makubwa makubwa. Akubariki kwao. Yaani mtu tukimtajia bwana Mzamiru pale Simba sasa hivi.
Mtu anaweza kumchukulia ni wa kawaida.
Mzamiru ni nani? Bwana huyu ni mtu kwanza mwenye pass, anatoa pass.
Anatoa pasi.
Pass maker.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Huyu jamaa ni ball dancer kwanza. Anakaa na mpira. Unaona?
Na ukimwingia kizembe anakuaibisha.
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 Na huyu jamaa anafunga.
Anafunga. Na kuna msimu fulani ulipita hivi alikuwa na idadi kubwa ya magoli yani.
Unaona? Naam. Msimu wa 2015 16 kitu kama hicho.
Alikuwa anafunga kabisa.
Huyu jamaa ni mtu ambaye wa Simba Sport Club waangalie kabisa. Katika wachezaji wa ndani sasa hivi ambao watakuwa na thamani kubwa sana ni Mzamiru Yassin Salem.
Ndio.
Kwa hiyo huyu jamaa ni Simba Sport Club waangalie, ni mtu ambaye kumuongezea mkataba mapema mapema kabisa.
Na hata ukiangalia hii mechi iliyopita hii Simba na Azam, mimi ukiniambia man of the match nakwambia Mzamiru.
Mzamiru.
Mzamiru alikiwasha, si mchezo, alikiwasha.
Mzamiru
Yaani dakika zote yani.
ni Mzamiru pale katikati anatesa, unaweza kusema anatesa, anasumbua, anakela yani Mzamiru, unaona?
Anasumbua.
Lakini mtu anaweza kujua kabisa pale ni nani anayefanya shughuli yote pale Simba, unaona? Lakini Mzamiru ni mtu mmoja ambaye ni muhimu sana kuwepo Simba.
Watu watasikia tu labda Kagere anafunga sijui nini, wakina Shibobu, sijui wakina Chama, sijui.
Agera anafunga, Shibu,
Lakini kuna watu yani hawana majina yani, lakini uwezo wao ni mkubwa sana.
kuna watu wa Mzamiru hawana majina. Lakini pale kumwambia pale kuna watu wameshachukua ufalme wao kama kina Mkude,
Wanafanya shughuli kubwa sana pale uwanjani. Mkude kachukua yeye,
kina Okwi ambao hawapo sasa hivi, kina Shibubu, kina hata sasa hivi hata Dilunga na mwenyewe anazungumziwa, unaona?
ndio. Washachukua. Ilunga anakuja.
Lakini pale mtu akimwambia Mzamiru bwana, anaweza kusema Mzamiru. Mzamiru ni nani? Mkude. Unaona? Wewe Mkude. Yaani mtu anasema mbona kwenye line up ikitoka pale Mkude mbona simuoni?
Simone
Lakini hawazi kwamba Mzamiru.
Mzamiru yani.
Kuna mtu anaitwa Mzamiru. Kwa hiyo Simba Sport Club wasitukie hili. Mzamiru Yassin ni mchezaji gari sana kwa sasa hivi Tanzania kama ananunuliwa.
Na nilishangaa kile kikosi cha wachezaji wa ndani wa taifa yani. Ilimkosaga ile Mzamiru yani. Alikosekana, lakini
Alikosekana.
wakajirekebisha. Naona mara ya pili wakamuita bana.
Unaona?
Mzamiru akarejea, akarudi kwenye kikosi kile.
Unaona?
Kwa hiyo wameona kabisa uwezo wa Mzamiru sio wa kukaa tena nani.
Kwa hiyo Mzamiru sasa hivi ni mchezaji gari, ni kiungo gari sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo Mzamiru Yassin mchezaji ambaye sasa hivi waangalie hapo alipo kwenda mbele zaidi, sio tena kurudi sema kufikiria kitu kingine.
Na ni kama wewe mfuatiliaji wa mpira kabisa, mpira wa miguu, lazima utambue hili kwamba Mzamiru sasa hivi utatambua.
Utatambua. Mzamiru Yassin. Bwana Mzamiru Yassin mimi nampa big up kabisa kabisa, anafanya kitu ambacho kinahitajika.
Yes.
Na lakini nabii akubariki kwao, lakini kwa sasa hivi Mzamiru Yassin mimi nakusema ni wa moto bwana.
Huyu nabii hakubaliki kwao, nabii hakubaliki
Bwana alikuwa na Mr.
kwa moto.
Boy wa Kivoko.
Na Modizo hapa.
Unasemaje?
Bye bye.